Mpira basi aje ajitokeze ili tumshambulie vizuri. Asikae huko akajivunia kofia ya kigogo huo kigogo aliokuwepo nao, akaongea akapita watu anakamata kamata. Ajitokeze aingie kwenye mfumo huko. Kama achague mawili, awepo kwenye siasa, awepo kwenye mpira ili adili na sisi. Akiwepo kwenye siasa atafute wanasiasa. Kama kaja kwenye mpira atakutana na sisi wazee wa kusini, chuma cha kusini. Umeelewa vizuri? Tunaunguruma naye. Huyo kigogo huyo kwao kwenyewe hata barabara maskini hajatia lami. Yeye anaenda magari mabovu tu. Yeye baada ya kuwaambia wananchi wake cha kuwafanyia nini, anakuja kutufanyia sisi vitu vya hovyo kwenye mpira.
Mzee wa Kilinge
Nakwambia sisi tukasema sasa hivi tumeamua bora tuseme ukweli tu, tukifa sisi tunasema kuna mtu aliongea hili. Mimi neno hili kwani kila siku silikuwa naliongea kwamba kuna kigogo pa, kuna kigogo pa. Mimi nilikuwa siongei mkinioji nyinyi.
walikuwa wanasema ndio.
Si nilikuwa nasema mimi. Mimi nilikuwa nasema kwamba kuna kigogo, kuna kigogo, kuna kigogo. Watu walikuwa wanaona kama mimi ninaimba nyimbo za Injili. Sasa ukweli umekuja kuupata. Umeelewa vizuri? Niambie wewe kigogo kwenye kwanza kigogo wenyewe huyu tena huyu mama mmanue tu. Mmanue tu, anakuharibia timing. Huyu hafai kabisa. Anaharibu mpira. Alafu leo watu wanakuja kunitetea, unaniteteaje? Unateteaje? Leo natoka jemedali, oh sio vizuri kumtaja kiongozi wa serikali. Kaingia kwenye mfumo.
Mzee wa Kilinge,
Huyu kiongozi kaingia kwenye mfumo. Alikoingia huku ni watu ambayo sisi hatuna kuleana leana, tunaambiana ukweli, ukweli mwanzo mpaka mwisho tunaambiana ukweli. Mmechelewa kumtaja TFF. Jikorogeni TFF, kuikoroga Yanga. Tunakuja kusema tunaweka mezani puika. Tukishaweka mezani na ushahidi watu wanatoa hapa huu. Alafu mtakuja kujua. Tunajua kinachoendelea. Karia umewaambia watu wajiuzuru, watu wa Migoma. Wanakutaka na wewe ujiuzuru.
siri nyingine ya mzee wa Kilinge
Mimi sisema hivi. Tunajua Karia wamekuambia watu ujiuzuru. Wazee wale wa bodi ya ligi na wao wamekuambia tujiuzuru wote. Wewe Karia na Kidao umeambiwa wajiuzuru kina Nguto. Kina Nguto tunajua wamegoma. Amesema wewe ndio uliopiga simu kutupa sisi oda. Sasa uliotoa oda ya chakula lazima ujue chakula gani uliotuletea, usituambie sisi tulipika chakula kibovu. Yaani Nguto kagoma katu katu hata hivi kagaili na mwenzie Bomanda. Alisema simu mzee ulileta wewe. Wewe ndio ulileta simu, utatuambia simu hii imetoka wapi? Wewe ndio uliotugaidisha sisi sasa sadaka na sisi tunataka ugali. Ugali hatuwezi kuachia. Mimi siwezi nikaenda kulima nyanya Tanga, Nguto kakataa. Unaelewa vizuri? Nguto amekataa, amesema siwezi kulima nyanya Tanga na uzee huu inakuwaje?
mazito haya.
Wewe Karia unakulaje peke yako hela? Hapa tutoke wote, kwa maana wameshamwambia tutoke wote. Na ndio maana unaona pale TFF pale pagumu ajiuzuru mtu, kwa sababu wanamtaka na kigogo mwenyewe yule Karia mwenyewe atoke. Sasa ngoma sasa Karia akasema sitoki, na wale ndio wamesema hawatoki. Sasa tunataka tuangalie tarehe 15. Tarehe 15 yule refa anaenda kwenda kuweka katikati pale pio pio ame nchi. Akimaliza mpira tu ame nchi.
Mzee wa Kilinge,
Ame. Hafai kukaa Tanzania na kaaje Tanzania sasa? Yeye ndio anaosababisha vurugu. Watu wakiandamana itakuwa refa huyo ndio anaosababisha vurugu. Watu wakienda kwenye TFF itakuwa refa ndio anaosababisha vurugu. Tunataka jambo moja tu la msingi. TFF, Mudili na Yanga tunataka hela zetu, na nyinyi kama mnadai mtoe maandishi na vielelezo. Msiongee mdomoni mkakaa huko kama mnaongelea chooni.
mwende ofisini.
Hatuende ofisini. Wale TFF ni wahuni, hatuwezi tukawafuata pale ofisini. Unaelewa vizuri? Kwa sababu vikao mbalimbali tumewaomba sana kutaka. Sasa hivi ndio sisi wanatuambia twende ofisini. Wao wana ofisi.
Karume, Karume,
Wana ofisi, wana kodi kodi tu huko. Mbona juzi wameenda kukodi lile jengo, lile jengo limeandika nini CCF? Wameenda kukodi wapi na wapi?
ofisi ya bodi ya ligi na
Hela wanakula tu. Hela za CAF wanakula, hela za FIFA wanakula, hela za nini wanakula. Vituo Kigamboni huku mpaka leo kituo jenga jenga hakijaisha mpaka leo. Uone hawa wauni. Viwanja wajengi vya msingi, viwanja wajengi vya maana, hakuna jambo lolote ambalo linaloendelea kwa wao likatiki. Ni uhuni tu. Tumechoka. Na wananchi wakisema no no. Hiyo baba, tukisimamisha moshi wetu ule wa njano na kijani, Hapa yule mwana au yule mundu, hatuelewi kusi wa kaskazi.
Sasa mzee wa Kilinge, una neno gani la kumalizia sasa kuambia wapenda soka na mashabiki wa Yanga tarehe 15 hapo Jumapili ambapo ndo mchezo wa dabi umepangwa? Una neno gani la kuambia wapenda football ambao wanatamani kuishuhudia mbungi hiyo ya dabi na wengine ambao wameshaanza kusafiri kuja kuisafiria dabi tarehe 15, na mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Kwanza mimi nasema kitu kimoja. Alipo shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga, mpenzi wa Yanga, siku ya tarehe 15 hakuna mechi. Tukimuona kavaa jezi akasema eti kavaa jezi kama kuna baadhi, yani kama kuna taratibu za mechi, na akaenda pale Taifa. Kwanza hata Taifa pale hataki kuonekana mtu wa Yanga, hata mpita njia tunamlima vibao. Tunajua huyo sio mwana Yanga. Ndio tunasema hiyo. Yaani mtu asivae jezi siku ya tarehe 15 tukae kula. Alafu tuangalie kinachotaka kutokea. Asivae jezi mtu wa Yanga tarehe 15, ndio onyo wangu mimi hiyo. Wasivae jezi wa ulambe, wakae. Kama huna kwa kwenda, twende Jangwani pale tukaangalia TV.
Na wapenda soka
Wapenda soka wakae majumbani kwao. Wasili, yaani hapo tena mwendo mdundo ujue. Huyo dunduka anayependa kudhulumika, mwacha ende uwanjani mashabiki wao. Lakini sisi,
akapewa haki yake pointi 3 na magoli 3.
nisikilize vizuri, yeye kama anataka kwenda kuangalia uwanja, anataka kwenda kuangalia nini, lakini mimi sio jambo moja tu la msingi ambalo leo sema hapo. Shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga, mpenzi wa Yanga, wele wako uvae jezi siku ya tarehe 15, kwa sababu wewe utaonekana kama kuna dabi. Usivae jezi na utakiwi uende Taifa, tutakulima vibao. Na marufuku kumsikia mwana Yanga wote kavaa jezi anasema bwana tucheze idabi tarehe 15. Huyo alimwe vibao kuanzia asubuhi mpaka jioni. So Yanga huyo itakuwa kaveshwa. Hiyo ndio nimeshosema mzee Kilinge, chuma cha kusini hatuna mbambamba. Tunaongea hilo neno hilo. Alihitaji hata tochi. Linaeleweka kwa herufi kubwa kabisa.
Kwa hiyo na fainali ya CRDB.
Narudia tena, mwana Yanga, tulipo hela zetu. Fainali hakuna, tulipo hela zetu. Asikate mtu tiketi pale akavuka pale kwenye boti akasema kuna fainali Zanzibar.
Kwa hiyo maandalizi aliyofanya Zanzibar,
Tunaita hayo maandalizi watajua wao. Huu mwaka huu mbwai mbwai. Wewe umemwaga nani mchuzi, mimi namwaga ugali. Huu mwaka TFF na yeye na sisi.
kwa hiyo kitaumana.
Ndio maana tunamwomba Mama Samia akae mbali. Mama yetu serikali ikae mbali. Si Mwinjuma kaongea jana. Kasema yeye aingilie kati serikali, si ndio? Watu wachie sasa TFF na Yanga tuchubuane. Alafu tujue nani atachubuka.
Yanga atachubuka.
Tutajua hapo hapo sasa. Anaenda kuchubuka nani sasa? Tunajua hapo hapo.
Kwa hiyo unabishana na baba wa soka,
Nani? Baba soka nani bwana yule baba soka sikaletea mwenzake fitina yule. Yule ndio aliyomletea fitina kwanza hatujui. Yule ndio aliyomletea fitina Malinzi.
unabishana na mamlaka ya soka.
Mamlaka soka kwa wapi? Yale mamlaka uhuni. Sisi tunaongea kweli. Yale mamlaka ule uhuni. Ule uhuni tunaletewa pale, ule uhuni. Kuna mandondonga wengi Tanzania hawataki ukweli. Kuna mandondonga wengi Tanzania.
Kuna kauli moja inasema ukibishana na mamlaka utaumia.
Kwa mamlaka gani? Tutaumia mamlaka gani?
Bodi ya ligi, TFF na bodi ya ligi.
Mamlaka ambayo unaweza ukaumia ni serikali. Usibishane na serikali. Ukiitukana, ukiikosea, wewe ndio unatafuta kuumia. Utakuwa umevunja hadabu.
Bodi ya ligi kwa nini hauheshimu na TFF?
Bodi ya ligi wao wametuvunjia sisi hadabu na sisi tunavunjia hadabu. Sijui unaelewa vizuri?
Kuelewa?
Wameataka kwa msemo wa Kiswahili, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Kwa msemo umelitafuta, umelipata. Na msemo mwingine, asiyofunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu.
Nani mama, nani ulimwengu? Nani mtoto ambaye anatakiwa kufunzwa, nani ulimwengu?
Si wale watoto kinakalia.
Asiyefunzwa na nani sasa?
Asiyofunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu.
Nani mama?
Umeelewa vizuri? Wazazi wake wenyewe, sio mimi. Hakuna muda wa kuogopana hapa.
Ulimwengu wa kumfunza ni nani?
Huyu ndio shuka pale akatuambia sisi tucheze sinema. Sinema ndio hii tunayocheza Karia. Hii ndio sinema sasa hii. Hii season 1, kuna season 2, kuna 3.
Kuna mpaka po. Hii ndio sinema sasa. Tumetoka South Africa kucheza sinema, tunaingia Korea Kusini. Hapo tukitoka Korea Kusini tunaenda kucheza Chimungu.
Kilinge, tuondoke na usemi gani hapo? Tuondoke na kitu gani ile siku ya leo?
Hii useme kuondoka, Karia alituambia tukacheze sinema, si ndio?
Ndio.
Karia ulituambia tukacheze sinema. Hii ndio sinema tunaicheza hii sasa hivi. Hii ndio sinema sasa hii. Karia ulihitaji sinema ya Yanga Afrika uione. Hii ndio sinema. Tumetoka Korea Kusini tunaenda sasa hivi India kucheza sasa hivi Kuch Kuch Hota Hai. Sasa Karia tunakwambia wewe uelewi Kiswahili, tutakwambia Kihindi. Jeri jeri mahe tuntukarahe kusinahe cheri cheri kae tumpa hae, umeelewa? Kusinei chona kae. Sasa Karia ndio tunakwambia hayo maneno uelewe.
Bwana mzee Kilinge nikushukuru. Kilinge nikushukuru siku ya leo bwana.
Haya, nenda kampelekee Karia huko.